Ahmed Ally, semaji la CAF, leo mnafanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Power Dynamos, mchezo wa kirafiki kwenye Simba Day, full house siku tatu kabla. Naamini una furaha sana, lakini pia umeona mashabiki wa Yanga wengine wamekuja kutazama mechi, shughuli sio ya kwao, na kama huyu hapa amekuja. Brother, yuko na Ahmed.
Yeah. Emedi huyu ni ndugu yangu, ni swaiba yangu. Nimekuja kuangalia mpira leo, nimekuja kuangalia soka na kweli nimeona watani wetu wamejitahidi, ila yote kwa zote na mpa respect blaza. Ushanielewa? Respect ya vile ambaye nampa bro. Hamasa alioifanya sio hamasa ya kitoto. Uwanja watu 60,000 kujaza sio kazi ndogo. Tena hamasa bonge la hamasa, sisi tumeshindwa kusema kwa na hata kama angepondo bure. Simba angesema bwana kiingilio bure. Alafu asingefanya hamasa watu wasingejaa hivi. Lakini hamasa ambayo ya bro ambayo alioifanya. Ushanielewa? Simba hajachukua ubingwa miaka miwili mfululizo. Ushanielewa? Ana kombe la aina yote. Lakini kakubali kubeba lawama za mashabiki wake, akawaambia mashabiki zake njoni uwanjani muone Simba wa mwaka huu. Na kweli mashabiki wameitika leo, wamejaza uwanja. Hiyo respect kwa bro.
Ahmed, tumeona wachezaji wapya wa Simba Sports, Willy Samba Onana kutoka Kamerun ni miongoni mwa watu ambao wamevutia sana watu. Unamzungumzaje kwa mfano?
Ya kwanza tukianza na tukio lenyewe lote kwa ujumla, kwa maana Simba Day, sisi kama management pamoja na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba tunawashukuru na kuwapongeza mashabiki wa Simba kwa heshima ambayo wametupa. Tamasha hili linaandaliwa kwa ajili ya watu. Watu wanatakiwa waje. Kuja kwa watu ndiyo kufana kwa tamasha lenyewe. Tunawashukuru mashabiki wa Simba pamoja na yote, lakini wamekubali kuja kuiona timu yao. Tunawapongeza sana, sio kazi ndogo kuweza kununua tiketi. Najua hata michango ya harusi kuna watu huwa wanatoa siku yenyewe ya harusi. Yaani kuna watu kama hawaamini hivi harusi yenyewe itakuwepo. Yaani ile siku ya harusi, bwana Michael ndo naoa leo ndo anakutumia 50,000 yake alafu fresh. Lakini watu wamenunua tiketi siku tatu kabla ya tukio. Hata huyu bwana amenunua tiketi siku tatu. Sasa utamuuliza alikuwa anawahi kitu gani na shughuli sio yake. Lakini ni mtu wa burudani. Na hili lilikuwa ni tamasha la kiburudani. Kwa hiyo yote kwa yote tunawashukuru na kuwapongeza mashabiki wa Simba. Huu ni mwanzo. Tunataka sasa katika shughuli zetu mbalimbali, hasa mpira wa miguu, kuwe na mwitukio chanya kama huu. Watu waje wengi, isije kuwa ndo leo hii shughuli imeisha mpaka tena Simba Day nyingine. Tunataka kutengeneza tabia ya watu kuja uwanjani kwa wingi kwenye kila mechi. Nafahamu mechi ni nyingi, purukushani ni nyingi, lakini mimi nitumie nafasi hii kuwaalika wanasimba kwenye kila mechi waje waione Simba yao. Simba hii ya safari hii sio Simba ya kawaida, sio Simba ya kusuasua, ni Simba ya moto, ni Simba ya mafanikio. Na biidhnillah, kwa mamlaka yake Mwenyezi Mungu na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, huu ni mwaka wetu wana Simba. Nyota njema huonekana asubuhi na kila kitu chema kimeonekana safari hii. Huu ni mwaka wetu wana Simba wa kufurahi, na insha Allah tutafurahi. Hii leo tumeona kikosi chetu wachezaji wakiwa katika ubora wa hali ya juu sana, na hapo bado fitness nyingine haijakawa sawa sawa, bado hawajaelewana. Wengine ndo wameingia leo akiwa mlinda mlango Abel Hussein. Tunakoelekea huko baada ya wiki tatu wiki nne tutakuwa na timu ya moto kweli kweli. Hatutashikika Tanzania hii, tutapeleka dozi kwa kila atakayekanyaga mguu. Niwaambie tu watu, timu nyingine wafanye maandalizi. Hii sio Simba ya kawaida. Leo ukiangalia tempo ya game ilikuwa very down, watu wanajaribu kuitafuta energy. Tunakoelekea huko itakuwa ni hatari. Onana amecheza kwa 2% ya uwezo wake, bado 98. Che Malone Fondoh amecheza kwa 1% ya uwezo wake, bado 99%. Au yo Chama Miquissone bado. Hii timu ninayokuambia nje kuna Peter Banda, kuna Moses Phiri, kuna hatari kubwa huko mbele inakuja. Kwa hiyo ni washukuru na tuwatakie kila la kheri nyota wetu kwenye maandalizi mechi zinazokuja.
Okay, na mwisho kabisa, performance tumeona ya Simba Sports Club kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele. Kwa kweli unahisi Simba itakuwa tishio sehemu gani?
Kila sehemu Simba hii imekamilika kila idara. Ukiangalia ukuta wa Yeriko uliochanganyikana na ukuta wa Mererani ni shida tupu. Yule Che Malone ni mtu hatari sana, anachukua mali ya juu, anachukua mali ya chini, anageuka, anaanzisha mashambulizi.
Habutui, anachukua mali, anatoa pasi, anafundisha, anapenya, anaondoka. Inonga Baka ndo hatari. Kama anapiga anaacha, staili yake mpya hiyo. Kama anapiga anaacha, anatikisa mguu hivi, watu wanaanguka, anaondoka. Tunakoelekea ni hatari sana. Leo Shomari Kapombe amenikosha vibaya mno. Shabalala ndo hatari zaidi pale katikati. Sijawahi kuona duniani mpira unakata kona. Leo hii nimeona pasi ya Fabrice Ngoma, mpira umekata kona, yani kama Happy Nation hivi nakata kona ya Msamvu hivi kuelekea Morogoro, kuelekea Dodoma. Yani ni hatari sana. Tunakoelekea hapa bado hatujaona makeke ya Aubin Kramo jamani. Miquissone bado anajitafuta, akishakaa sawa sawa watu maji wataitamma. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba tuna timu ya hatari sana safari hii, watu watateseka safari hii, lakini tunaamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kwa usongo ambao tuliokuwa nao, kuanzia kwa rais wa heshima Mohamed Dewji kuja kwa watendaji wa chini huku mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi.